Kuna baadhi ya wanawake wameathirika sana na matumizi ya dawa za kuongeza makalio pamoja na matumizi ya kope na kucha bandia.
Kuna baadhi ya wanawake wameathirika sana na matumizi ya dawa za kuongeza makalio pamoja na matumizi ya kope na kucha bandia.
Je, serikali ipo tayari kufungia saluni zote pamoja na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaotoa huduma hii?
Je, serikali iko tayari kufungia saluni zote pamoja na kuwachukulia hatua kali wote wanaotoa huduma hii?
Swali hili limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Niaba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rukia Kassim Ahmed, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa ikidhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi kupitia mifumo yake ya usajili, ukaguzi na ufuatiliaji wa ubora na usalama wa bidhaa husika zinapokuwa kwenye soko. Katika kufuatilia ubora na usalama, TFDA imeweka mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya juu ya ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi. Taarifa hizo hupokelewa kupitia fomu maalum pamoja na mfumo wa kielektroniki wa upokeaji wa taarifa na madhara ya bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za ubora na madhara ya chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi ni muhimu kwani huzisaidia mamlaka za udhibiti duniani ikiwemo TFDA katika kuchukua hatua mbalimbali kuhusiana na bidhaa inapokuwa kwenye soko, mfano kuiondoa kwenye soko, kuifutia usajili au kubadili matumizi ya bidhaa husika. Katika mwaka wa fedha 2017/18, TFDA ilipokea kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya taarifa 238 za madhara yaliyohisiwa kusababishwa na matumizi ya dawa, ambapo tathmini zilionyesha kuwa ni salama na zinafaa kuendelea kutumika. Hata hivyo, TFDA haijawahi kupokea taarifa za madhara kuhusiana na kucha za kubandika. Kutokana na kukosekana kwa takwimu hizo, serikali haioni sababu ya kufunga saluni zote wala kuwachukulia hatua wanaotoa huduma hii, bali wizara kupitia TFDA itaendelea kutoa elimu kwa watumiaji pamoja na kuwahamasisha watendaji wa afya umuhimu wa kutoa taarifa za ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa vitendanishi na vipodozi, zikiwemo kucha za kubandika, ili kuiepusha jamii kutokana na athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia inatoa wito kwa watumiaji wa vipodozi kuzingatia masharti na maelekezo ya utumiaji sahihi wa vipodozi hivyo na kutoa taarifa pindi athari za matumizi ya vipodozi na vifaa vya urembo zinapojitokea.
Asante. Mheshimiwa Nachuma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa kwamba TFDA ndiyo mamlaka ambayo inashughulikia chakula na dawa, lakini kwa hali ya uhalisia TFDA yenyewe capacity yake ni ndogo sana ya kuweza kupima vinasaba vyote Tanzania nzima, kwa sababu ofisi yao kuu iko pale Dar es Salaam, wana vifaa vichache sana.
Uliza swali, uliza swali.
Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni lini serikali itaiongezea vifaa TFDA iweze kufanya kazi yake sawasawa nchi nzima? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kuna dawa pia ambazo inasemekana na wataalamu wa afya kwamba zinapelekea kuharibu miili ya binadamu na hasa zile dawa za kufanya rangi ya watu weusi iweze kuwa nyeupe. Je, serikali imechukua hatua gani mpaka hivi sasa ili kuwafanya Watanzania wengi wanaotumia dawa hizi wasiweze kupata madhara?
Asante. Majibu kwa maswali hayo kwa niaba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maftaha kama ifuatavyo. Kwanza nataka nimhakikishie kwamba uwezo wa TFDA sio mdogo kama unavyodhani. Taasisi hii ni kubwa, ina maabara ya kisasa sana pale Dar es Salaam, Lakini pia imeanza kujenga uwezo kikanda, na sio kwamba wanafanya kazi Dar es Salaam peke yake, wapo katika kanda mbalimbali katika nchi yetu na wana maabara inayotembea, mobile lab wanazo pia. Kwa maana hiyo nadhani uwezo wao ni mzuri na wataendelea kuuboresha ili kuweza kufika nchi nzima. Kuhusu swali la pili la dawa ambazo zinasababisha au tunaziita hizi dawa za kujichubua ili watu wabadilike rangi zao. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda ni mwarifu Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba TFDA imekuwa ikichukua hatua mara nyingi sana. Dawa nyingi sana zimeshaondolewa kwenye soko zenye madhara haya, na hizi mara nyingi ni dawa ambazo zina mada inayoitwa steroid ambazo kwa kweli zinaharibu ngozi na zinaweza zikasababisha madhara makubwa. Zimekuwa zikiondolewa na wahusika wamekuwa wakipigwa faini, na kwa maana hiyo sasa hivi kuna udhibiti mzuri sana wa dawa zinazosababisha madhara haya.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko la matumizi ya dawa za nguvu za kiume. Mheshimiwa Mwenyekiti, enzi zenu nakumbuka kulikuwa na Mkuyachi, lakini sasa hivi kuna Super Moringe, Mundende, Super Gafina, Nyasosi Mix, Supa Shafti, Sado Power, Amsha Mzuka, Congo Dust. Na hii Congo Dust imeonyesha kuwa na mafanikio makubwa. Je, serikali imeshafanya utafiti nini inasababisha tatizo hili la watu kutokuwa na nguvu za kiume kupelekea kutumia sana hizi dawa?
Wewe una uzoefu mkubwa sana eh? Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlinga kama ifuatavyo. Sababu zinazopelekea kupungua kwa nguvu za kiume ni nyingi, ikiwemo magonjwa mbalimbali kama vile kisukari na msongo wa mawazo na kadhalika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazopelekea matatizo haya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Ninachoweza kusema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ziko dawa zenye mada ambazo sio za kikemikali ambazo ni bora zaidi zitumike kuliko kemikali. Na katika hili kama nilivyosema awali, TFDA wanao uwezo wa kubaini ni dawa gani ambazo zinasababisha madhara na zile ambazo zinasababisha hakuna budi kutolewa taarifa mapema ili ziweze kuondolewa kwenye soko. Lakini tunatambua kwamba sasa hivi kuna dawa zilizopitishwa na mamlaka za udhibiti ambazo zinauzwa kihalali kabisa za kuweza kuongeza nguvu za kiume na ambazo hazijaripotiwa kuwa kuna matatizo kama ya athari zinazopelekea kutokana na matumizi ya dawa hizo. Ushauri wetu ni kwamba wanaotaka kutumia dawa hizi waendelee kutumia zile ambazo zimethibitishwa kitaalamu na wasitumie zile ambazo hazina uthibitisho ili wasiweze kupata madhara.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wimbi kubwa la wanaume na vijana kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, sasa hivi kuna baadhi wanatumia dawa za kukuza maumbile ya kiume. Nitaka kujua nini madhara yake na ni kwa nini wanafanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sikilizeni basi majibu mazuri hayo.
kumekuwa na taarifa nyingi za dawa zinazoweza kukuza maumbile, na mimi wito wangu ni kwamba wale ambao wanatoa taarifa hizi bila ya uthibitisho kwa kweli wanafanya kosa na wanatakiwa wachukuliwe hatua. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba hakuna dawa yoyote ambayo kitaalamu imethibitishwa na imepewa kibali kwa ajili ya matumizi kama hayo. Kwa hivyo nawaomba Watanzania Wawe makini wanapotaka kununua dawa kama hizi, kwa sababu zinaweza zikawa zina madhara, na tungependa wananchi watoe taarifa endapo wamewahi kutumia na wamepata madhara yoyote, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Mheshimiwa Haji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kujua kwa sababu haya maumbile ya wanawake wanaokuza makalio ni vitu ambavyo vimeongezeka sana nchini. Je, kuna madhara gani wanaoyapata wanaume pindipo wakishirikiana na wanawake wanaoongeza makalio?
Hilo swali hawezi akajua yeye madhara hayo. Waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga, mbunge wa Mlimba, na linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji.